Majibu ya kutosheleza, la sivyo na kupasua ubongo. Nishakwambia mimi ni sniper. Kitufe kwa
Pablo inaua hiyo. Sina cha kukwambia, ukweli umeshaujua. Kitufe nimemsukula.
Ndio unachokifahamu. Sasa piga risasi yako.
Eh?
Nina uwezo mkubwa sana wa kukuteketeza, ila najua wewe sio akili yako. Umetumwa na watu ambao wenye faida na wewe. Hiyo damu inayomwagika ni ishara tosha kuwa kuna damu yako inateketea kwa mzee Kasisi. Kitufe ametolewa msukule na mzee Kasisi. Nenda kwenye choo cha Kasisi. Wewe si waamini kwamba Kitufe ametolewa msukule? Utakuta nguo za Kitufe ndani ya kiroba, ndio utaamini. Msio mnatumikishwa tu kazi na watu wenye faida na nyinyi. Wewe ni maamuma, hujui litendalo. Ingekuwa mtu mwingine ningekumaliza hapa hapa. Toka!
Marahaba mwanangu, kwema? Mama Kibwana. Yamekuwa haya mpaka tunakutana njiani bila kusalimiana.
Nikusalimie liweje? Na ninamsalimiaje mtu ambaye hana msaada kwangu?
Leo sina msaada kwako? Umesahau jinsi nilivyohangaika na mwanamume wako? Umesahau watoto zako tulivyokuwa tunahangaika mpaka najichoma na miba mimi? Leo sina msaada kwako kwa yepi?
Mimi nina matatizo. Wewe kunifukuza mimi nyumbani kwako?
Lakini usije ukawaza mabaya. Ulipokuja chumbani kwangu mimi nimekwambia nina chumba kimoja. Na chumba hicho kimoja tunalala watu watatu, ungelala vipi? Leo mpaka unafikia kuniambia nimekufukuza. Angalia hilo.
Basi mama mkubwa, tuanzishe ukurasa mpya. Lakini una habari gani kuhusu Kigobora?
Yepi anayomhusu Kigobora tena?
Tumepata mkombozi hapa kijijini. Na ana nguvu za ajabu kuliko hata baba yake. Nimeshuhudia kwa macho yangu haya mawili. Na Kigobora ameahidi atawakomesha wachawi wote hapa kijijini, wote atawakomesha.
Tuachane na mambo ya Kigobora tena. Ukurasa wa Kigobora tuuache mbali. Ninachokuomba safari hii mimi na wewe twende nyumbani kwangu tukapate chakula kwa pamoja mwanangu.
Twenzetu mamangu.
Watu wasitugombanishe hata kidogo.
Na ni kweli. Kwa sababu ndio maana nakwambia hivi, sisi tujue ya kwetu Hayo ya watu wengine usiyaendekeze.
kabisa.
Yaani usije ukasikia ya watu wengine, fulani kafanya hivi, fulani kafanya. Kwanza kama mambo hayo ya Kigobola achana nayo. Mwanangu, tujue ya kwetu mimi na wewe tu.
Basi Imeisha hiyo.
Unajua tena. Ha. Hey.
Hii ni store yangu. Nilificha silaha yangu hapa. Sawa. Sawa sawa. Ama kweli akiba yozi. Kama kweli maneno aliyoniambia Kigobola, Kitufe amewekwa msukule na kasisi, wewe unaenda kupasua kichwa chake. Lazima ukapasue kichwa chake. Hii!
Mume wangu, hiyo si bunduki hiyo?
Wala usihofu. Hii ni silaha ilikuja kwa niaba ya kutuangamiza. Na huyu mtu alitumwa na mzee Kasisi aje niangamize. Lakini bahati nzuri nilipambana naye na kuiteka hii silaha. Na sasa hivi ipo mikononi mwangu.
Hongera sana mume wangu. Walijua kuondoka kwa mzee Kama labda watashinda. Hawakujua kichapo kipo pale pale. Kweli nimepata mwanaume bora, sio bora mwanaume.
Mtoto wa simba ni simba. Mtoto wa mzee Kama ni Kama. Mtoto wa simba hafundishi kung'ata, anang'ahamu.
Hakika wewe ni mwanaume.
Usijali mke wangu, tuko pamoja.
Mr. Pablo,
I'm here.
you know exactly what I need from you.
Yes.
So ndio maana nimeamua kwenda kukopa pesa benki na kuweka nyumba dhamana. Lengo kubwa ni utajiri.
No problem.
Nina familia, pia nina watoto.
Yes.
Nimeamua kujitoa mwanga ili nipate utajiri. Yaani inamaanisha nahitaji msukule. Kitu ambacho kimenileta hapa kwako, ninahitaji kupata ramani nzima ya hiyo sehemu ambayo ninapaswa kwenda. Maana mwenzangu Joe naye ameweka dhamana nyumba yake. Ina maana tumechukua shilingi milioni 70.
Katika hilo ondoa shaka. Hilo ondoa shaka. Nitahakikisha mali zenu zote zinarudi.
Mr. Pablo, unanifurahisha.
Huyo mzee ni maarufu.
Acha. Cheers. Usiniambie.
Oh. Huyu mzee anaishi kwenye kijiji kimoja kinaitwa Mkundi, kwenye mji unaoendelea endelea, unaendelea kwa kasi, mji mmoja unaitwa Dumila, ndio iko kijiji kipo. Sasa mkifika maeneo yale, we bodaboda yoyote mwambie nipeleke kwa mzee Kasisi, anakufikisha. Kama sio bodaboda, hata mtoto mdogo mwambie, mwambie nipeleke kwa mzee Kasisi.
Mr. Pablo, I promise. Pablo, I must be rich. No other option. Sina chaguo kwenye hili. I promise. Cheers.
Kitufe! Kitufe! Mdogo wangu. Ah! Kitufe! Mdogo wangu. Nilikutuma mimi, nimekutuma mimi. Nilikutuma mimi wewe ndo kachukua msukule wa Kasisi. Msukule. Kasisi. Ah! Ni yeye, ni yeye Kitufe. Ni yeye! Ha! Ah! Ah! Kasisi. Kasisi, nilikuamini. Nilikuamini sana. Nikatuma ndugu zangu kuja kwako. Kumbe umewafanya msukule. No, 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 no. Come on. Hapo hapo.
Unataka kuniua?
Naomba uniambie Kitufe kwa wapi? La sivyo nakumwaga uongo. Serikali itanishangaa, dini itanishangaa, na hata jamii itanishangaa. Naomba uniambie Kitufe kwa wapi? Ay, come on. Angalia nguo ya nani? Nataka majibu ya kutosheleza, la sivyo nakupasua ubongo. Nishakwambia mimi ni sniper. Kitufe kwa wapi?
Pablo, inaua hiyo. Sina cha kukwambia, ukweli umeshaujua. Kitufe nimemsukula.
Unasemaje? Nakumaliza leo.
Mi mwili mzima sumu wewe.
Sikiliza nikwambie, hayo ndo maamuzi yangu na siwezi kuyabadilisha kabisa.
Kipua mume wangu, ina maana unataka kuungana na maadui zako? Uoni hapo kama kuna mtego?
Teddy, hebu tambua kuwa mimi ndo kichwa cha hii familia. Kwa hiyo naomba unielewe.
Ndiyo, nimekuelewa mume wangu, lakini na wewe ukae ukijua.
Kelele! Hivi nizungumze mara ngapi unielewe? Nimeshasema siwezi kubadilisha maamuzi yangu.
Shoga yangu, haya mapapai nakwambia japo ni mabichi, lakini tukienda tukiyavundika haya siku ngapi tu tunakula. Taratibu, sio kankanyaga shoga yangu. Mwana migomba. Alafu ndizi hii inaonekana imekomaa, yaani sio hizi tu, yaani momote humu ukiingia humu. Wewe si mtu kabisa yule, anaonekana kabisa amekufa yule.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, Hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule,